Hakuna neno gumu kulitamka kama neno kwa heri. Yaani mimi naumia kweli kweli, yani yule mwanamke wewe hujui tu, yani naumia kishenzi kwa sababu
Yaani ikitokea amesema da Mabango nimekusamehe yani dakika mbili nyingi, yani utakuwa umeshafika kwa.
yani nitafika ukweli, kusema ukweli nitafika, lakini nitamwambia tu, nitamwambia nini, nitampa masharti yangu. Nitafika lakini nitamwambia masharti yangu, na mimi nakwambia ukweli, hata kama upendo umeisha, Isha mimi hawezi kuisha kwenye maisha yangu au kwenye moyo wangu, ataendelea kuwepo. Yeah.
Watu wameona na namna ambavyo mimi nimeona comments za watu wamehisi ni mapema sana kwa mahusiano yenu wewe na Isha Mashauzi kuvunjika. Yaani kwamba mliweza kuficha zaidi ya mwaka mkiwa kwenye mahusiano ya siri, lakini mmeyaleta public, pengine hata mwaka haujafika mmefika tamati. Labda tatizo ni kule kuyaweka mahusiano yenu public ndo kuliko sababisha mambo mengi, au kwa nini? Yaani mliweza kukaa zaidi ya mwaka kwenye siri ya mahusiano, lakini mmeleta mahusiano public, hata mwaka haujaficha, mahusiano yenu yamefika tamati. Shida iko wapi mzee wangu?
Mimi nilimwambia mwanamke wangu kuwa to be honest, mimi nilimwambia kuwa bwana, haya maisha ya kwenu nyinyi mnaoishi ni tofauti sana na maisha yangu ambayo ya kawaida. Sio tukianza kulipeleka hili jambo, najua mambo yataanza kuwa mengi, sijui unanielewa, mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo mimi naomba tu niwe na support chini chini, hata wakijua tu wachache sio mbaya kuliko kupeleka public. Bahati mbaya mwanamke wangu mimi ni mtu ambaye ana wivu kidogo, kwa akawa anasema mimi shida yangu watu wananifuata wengi sana. Ni ukweli, hata mimi nilikuwa naona watu wanamnani. Kwa hiyo yeye alikuwa anasema kwamba mimi nakupenda, upendo wangu umeshindwa kukaa moyoni, natamani dunia nzima ijue kwamba wewe ni mwanaume wa mtu, dunia ifahamu kwamba hata yeye ni mke wa mtu, ili usumbufu usiendelee kuwepo. Na pia tuanze kuwekeza kwenye biashara zetu, vitu viendelee, yani tu focus. Kufanya watu wakujue itakuwa ni rahisi zaidi wewe hata kufanya mambo mengine ambayo ya kimeusho, japo vishawishi vitakuwepo. Kwa mimi nilikuwa sitaki ya mambo, lakini sasa ndio hivyo, mwanamke wangu akasema mimi nataka niwe huru na wewe, niwe hivi. Tuliweza kukaa muda mrefu sana tukiwa tuko low keys na kukuwa na maugomvi ugomvi ya maana, lakini sasa tumeweka hadharani, ndivyo hivi, unaona matatizo yanaendelea.
Hapo umeniambia kwamba mwanamke wako ni mtu ambaye ana wivu, lakini kwenye moja ya interview ambayo niliyokusikia pia ukiojiwa, umesema sababu kuu ni message na simu ambazo zilikuwa ni kama fumanizi fulani hivi. Ukweli wa history uko wapi? Kwa sababu pia umezungumza juu juu kwamba chatting za mwanamke ambaye hata hujawahi kudate naye na nini, watu wakahisi pengine huyu Mabango anawapanga watu. Ni umefumaniwa au imekuwaje? Yaani jibu haswa halisi ni lipi?
Aisee, sijui hata niele.
Inawezekana mama akafuma message kweli ya mahusiano.
Unajua wakati tuna kabla tuna kama mwezi hivi au wiki mbili nyuma, wakati tunataka kwenda kutambulisha mahusiano, aliniandaa kisaikolojia kwamba kuna watu itakuwa hivi watakufuata, kuna watu itakuwa hivi, utaongeza idadi ya marafiki na utaongeza idadi ya maadui. Kuna watu wao automatic tu wanampenda sana Isha, moja kwa moja wao wataingia kwenye mfumo wangu, maanake hata mimi watakuwa ni watanipenda pia. Lakini kama ilivyo duniani huwezi kupendwa na kila mtu. Kuna watu pia hawampendi Isha, kwa maana yake hao maadui wa Isha na mimi watakuwa maadui zangu. Kwa aliniandaa vizuri kabisa. Sasa nilikuwa naingia kwenye haya maisha ya kuwa na date na mtu maarufu nikiwa najua kabisa kwamba zitakuwa hizo changamoto. Mimi password yangu mwanamke wangu alikuwa anaijua, alikuwa mwanamke wangu alikuwa anaijua na mimi yake naijua. Kwa hiyo alikuwa anaingia muda wote anaotaka, anashika simu anakagua nini na nini. Lakini sasa baadaye mimi nikaona kama miausho, kwa sababu kuna aina fulani hivi akijua anayetuma message, unajua mteja anaweza akakutumia mtu message habari, unajua je, mwingine hawezi kuanza eti hata bila salamu tu eti nataka bango, haiwezekani, lazima aanze habari kwa hiyo na shida ya bango hivi. Sasa yeye wivu wake anaona kama mtu akituma tu ile neno habari au mambo, anaona kama huyu hapa huyu Huyu ana jambo, kwa anaruka naye.
Jambo.
Kwa ile taratibu ndio ilofanya mimi nikasema bana, kwa sababu sisi wafanya biashara najua ni mapenzi, lakini hebu kwanza kaa hivi. Kwa hiyo tukawa tu kila mtu ana simu yake. Kama ilivyo, kuna siku akaja ndo akakuta hizo na hakuniambia, yani alikuta afu akakausha akaziforward. Na mind, yani aliziforward afu akakausha. Tukawa tunaendelea tu. Na mimi sasa nikawa niko free tu fresh. Basi ndo balaa likaanzia hapo.
Lakini chatting ambazo sasa zilikuwa ni za kawaida au ndo kulikuwa na mahabahaba mzee?
Hapana, yeye alikuta kuna mtu tu kanitumia. Tena watu kama wawili hivyo alinitumia. DM wengi wamenitumia, lakini yeye hususan alilenga hizo mbili hizo. Kuna mmoja alinitumia message na mavideo yake ya ajabu ajabu, lakini kuna mwingine pia alinitumia voice note, alinitumia na naniliu. Lakini sikupenda, yani sikupenda wala haikuwa sawa kuchukua vitu vyangu kuvihamisha afu vikaja public. Yani najihisi kama mimi nimemkosea ukweli, lakini pia sikupenda hivyo vitu. Unajua kuna vitu ni private sana. So unajua? Hivyo ndio ilivyokuwa.
Ikitokea nafasi ya kusameheana na mahusiano yenu yarudi, we bado moyo wako unamhitaji Isha?
Umeniuliza swali gumu sana kwa sababu hata lilipotokea hili jambo la kukoseana nilijaribu kadiri ya uwezo wangu. Yaani sikuwahi kuomba msamaha kama ambao nimemuomba Isha. Nimejitahidi kutumia watu, nimejitahidi mimi mwenyewe, nimejitahidi kutumia kila aina. Just imagine nishafika level mpaka ya kuongea na mtoto wangu mkubwa yule mwanae, tukawa tunaongea tu tunaongea, yani at least anaweza akamwambia mama kwa mama bwana mimi hivi hivi hivi, lakini vyote imeshindikana. So nimejitahidi, I try my best levels, lakini imeshindikana. Na mpaka yeye kuja kuliweka kwenye media kwamba mimi na yeye tumeachana, maanake huyo mtu hakuhitaji tena. Kwa hiyo swala la kusameana sijui, lakini mimi nahisi kama naanza kitaratibu kuondoka. Though bado nampenda, lakini bado kidogo na ugumu ugumu fulani. Yani nahisi kesho tena tutakwazana tena, atakuja tena kwenye mitandao. Sasa mimi mambo hayo siyapendi. Mimi napenda sana watu wajue tunapendana na tuna upendo. Sio?
Kwa hiki kilichotokea, ukikaa akili yako ukiseti, unahisi ni hizi chatting chatting tu ambazo amezikuta kwenye simu yako, au hizi ni kama sababu pengine kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa moyoni mwake na akaona hapa hapa sasa kwamba ngoja nifike tamati kwenye haya maisha?
Kiukweli kabisa, Waswahili wanasema au wanene wanakuambia kwamba usiongee ukiwa na hasira, lakini nikiwa na hasira zangu hivi hivi. Yaani hivi hivi nikiwa na hasira zangu nimemkosea mwanamke aliyekuwa mwanamke wangu, ila yeye amenikosea pakubwa kutoa vitu vyangu vya ndani. Lakini nipo na kuhakikishia hapa kwamba hakutafuta sababu wala nini. Yaani sijui, lakini siwezi kumsemea mtu sana, lakini alikuwa ananipenda, ananiheshimu, na kuna vitu alikuwa anafanya mwenyewe anasema kabisa kwamba mimi sikuwa nafanya hivi vitu kwa mwanaume yote, lakini nafanya kwako, nimegundua kwamba wewe nakuhitaji na nakupenda sana. Shetani, unajua shetani yupo kazini. Yeye yupo tu kwa ajili ya kuharibu mipango ya Mungu. Si unanielewa? Kwa hiyo sio sababu wala sio nini, lakini napo pia siwezi kujua, lakini ndivyo hivyo. Yeye kashasema kwamba yeye yuko single, kila mtu na mambo yake. I have to accept it kwamba huo ndo ukweli.
Umeniambia baada ya kabla hamjatambulisha haya mahusiano public, alikutengeneza kisaikolojia, yaani kukuelekeza kwamba kuna vitu vitatokea vizuri vibaya na nini. Huwa unatongozwa sana Instagram na wanawake hususan, yani baada ya kuwa watu wanafahamu kama upo kwenye mahusiano na Isha.
Nilitoka kusema jana kwamba mimi sijawahi kuona unyamwezi au unyama au ni sifa mwanaume kutongozwa afu kuja kusema eti mimi natongozwa sana. Mimi naona kama ni umama tu. Sijui unaelewa, mwanaume anaweza akatongozwa afu akakausha. Mimi unaweza ukaja ukanitongoza na bado nikasema kwa watu kwamba mimi ndo nilimtongoza. Mimi.
Sionagi unyama yani kwamba eti mimi nimetoka. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti watu wanakuja DM wananitongoza au wanakuja WhatsApp wananitongoza, sio unyama. Ni mimi lakini kama mtoto wa kiume ya. Sababu always mwanamke bwana, ukiona amefanya hivyo ujue ame overlove. Yaani mwanamke ukiona amekufuata au amekwambia bwana mimi hivi, ujue ame overlove. Kwa hiyo overlove maana yake wewe unachotakiwa ni kumfichia tu ile aibu, mambo mengine yaendelee. Kwa mimi kutongozwa sijui kunini, sipendagi kusema eti mimi ndo nimetongozwa au vipi. Hivyo tu.
Unahisi endapo hamtarudiana wewe na Isha itakuchukua muda sana kuingia tena kwenye mahusiano au poa tu, yani akitokea mtu ambaye unahisia naye muda wote uta fall in love tena?
Kitu cha kwanza ambacho nitakifanya kukubali kuwa mimi ndo sitakuwa tena na Isha, kwanza nitahakikisha kuwa naipigania sana brand yangu. Nitahakikisha kwamba yani vyovyote itakavyokuwa natakiwa kwenye mahusiano kwanza nita mute kwanza ni focus. Ni focus, nita focus, nita focus, nitasafiri of course kama wiki, nitakaa sehemu nje huko. Ama ni mkoani popote nitakaa wiki ni relax kwanza, nikishamaliza nitarudi hapa. Nikishamaliza kurudi ndo nitaanza sasa kufocus na mambo mengine. Lakini kwenye mahusiano kwanza nitakula nyuto. Hatuwezi kujua Mungu kapanga nini, lakini kwa sababu niko single sina mahusiano, tutaacha hivyo. Yeah, tutaacha hivyo.
Umeniambia, umekuuliza pale kuhusu namna pengine kurudiana na kusameheana. Yaani wewe umehisi pengine bado nafasi ipo au pengine inaweza ikawa imeisha. Unahisi sasa, yani asilimia, yani unaweza ukasema kwamba da bwana ile yalitokea kwa sababu ya hasira, lakini ngoja tuyape nafasi na nini. Yani unahisi Isha na nafasi kubwa ya kukusamehe au kutokusamehe, yani kutokana na namna ambavyo umetumia watu, umejitumia wewe mwenyewe kumwomba msamaha,
Kama nilivyokuambia mpenzi wangu ana wivu, afu ana wivu, afu ana hasira. Yaani ana wivu afu uliochanganyikana na hasira. Kwa hata ile tukio lilivyotokea, kwa sababu nishamjua kwamba ana wivu afu ana hasira. Nilijitahidi kuomba msamaha, nilijitahidi, nilivyoona hapa ninavyokuwa nazidi ya kuniona huyu ana hasira, ikabidi niondoke. Nikaanza kutumia watu. Kwa hiyo muda ambao nimetumia kuomba msamaha mwingi, nikafikiri kwamba umetosha. Sawa? Nikafikiri kwamba umetosha. Kwa hiyo hapa tulipofikia mpaka yeye kaenda kuamua, kwa sababu yeye mwenyewe aliniambia kwamba niache kwanza, nitakwambia. Na sio aliniambia mimi, alipitilizia mtu.
kwamba tulia kwanza atakwambia.
Kwa hiyo ile tuliza nitakwambia, nitakwambia, ndo kaja kuniambia Instagram kwamba yuko single. Maana yake kwamba alimwambia mtu kwamba ngoja tulia kwanza, tulia, tena mtu ambaye anamheshimu.
Yaani alikwambia tulia tulia, alafu akapost Instagram
Kwa hiyo alivyosema vile ikawa ndivyo hivyo, yani ikawa tena yani hakuna tena jibu lolipata zaidi ya kuchapwa na ile video Instagram kwamba yuko single. Kwa umri ambao amefikia Isha, sidhani kama kuna mtu anaweza akampangia mahusiano. Yeye ndo anajua zuri lipi, baya lipi, yeye ndo anajua. Anafahamu. Wewe mara mwisho sidhani kama uliona lini Isha ameanza kukaa kutambulisha tu ndo mwanaume wangu sijui nini, hukumbuki sio? Kwa paka amechagua kwamba kunitambulisha mimi, maana aliona kabisa kwamba huyu mtu ananifaa kwenye maisha yangu. Ukiacha mapenzi ni best. Mimi kama nilivyokuambia ndugu yangu, yani mimi ukikaa na mimi na watu wangu wote wanaonijua. Mimi paka na mashemeji zangu, yani ukikaa nao hivi wakigombana au nini utasikia nda, yani hapa angekuwepo shemeji yangu mimi ningefurahi. Mimi ni mtu wa mimi ni mcheshi sana. Yani tukikaa hivi huyu bored, sio? Na swala la kuongea na kuongea sana. Nyinyi umeona hizo kuongea sana, nyinyi ndio mmenaniliu. Nyinyi ndio mmeninaniliu, mmenifanya niwe naongea vile. Kwa msinikane. Umeona sasa huyu ndo mimi. Mmenitengeneza sasa hizi mnajifanya sijui namna gani vipi. Haya,
wanakwambia shemeji kapoa.
mimi nimepoa mwanangu. Ila ukweli tu unafurahisha. Yaani ukikaa na mimi utafurahi.
Yaani kweli unakubali umepoa, lakini
Nimepoa, lazima nipoe ndugu yangu. Mapenzi yanauma mkuu. Mapenzi yanauma. Tena yanauma sana. Hasa kwa mtu ambaye labda mmezoeana, mmeshatoa urafiki. Mimi na mwanamke wangu aliyekuwa mwanamke wangu tulikuwa inawezekana mapenzi yakawa asilimia hata 40 tu. Lakini Ushikaji wetu mimi na yule bibie, najua hata yeye alipo huko tabu anaipata, naelewa. Kwa sababu wanaume sisi tumeumbwa tofauti, kila mtu ana jinsi alivyoumbwa. Kwa hiyo sasa kutafuta na aina ya mwanaume wa kwangu, yani sample ya kwangu mimi, basi hakikisha kabisa akadate na mtu kama nani, sijui Joti, yani akadate au na Charlie Champion au labda na Mr Bean. Unajua umeona wanawake zetu wana stress sana muda mwingine. Kwa hiyo wanahitaji mtu ambao akikaa nao watafurahi muda wote.
Mabango Kingdom. Bwana, mambo ni mengi lakini maisha lazima yaendelee. Tunasukuma Mabango Kingdom. Yeah, watu ndo wanakotufahamu, yani watu wanatufahamu kwenye maisha ya mahusiano na nini, lakini mwisho wa siku kuna kazi pia zinaenda. Mabango vipi pia? Nimeona juzi pia posti kadhaa huko Dodoma na nini. Kasema baba tunafungua branch ni.
Bwana, tuenda Dodoma, Mwenyezi Mungu alijalia, wateja walituswitch. Hapa yenyewe tuna safari tena, tunataka tupumzike kidogo, tutengeneze afu tusafiri tena. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, riziki zinafunguka, japo sio kiukubwa wa hivi, lakini alhamdulillah sio kama tulivyo. Mwenyezi Mungu ana bless, lakini pia hii naomba sana nimtumie kama ujumbe haya yote haya, mmoja wa watu waliosababisha hivi vitu kwenda pia aliyekuwa mwanamke wangu. Ndio maana anasema kila saa hii kitu kwamba mimi paka unaona labda kwenye mitandao huko najiliza na nini, watu hawajui tu. Mimi naweza kusema fresh fresh, lakini kuna muda unakaa unaangalia mtu alipokutoa, sehemu ulipotoka, ulikuwa unapitia changamoto, kuna watu walikutupa gizani, mtu akaja akakuchukua kusafisha macho. Inawezekana ni wanaume wachache sana wanaweza wakakumbuka hizi fadhila. Mimi nimefundishwa, babangu na mamangu walinifundisha, hata mtu akikupa maji kwenye kifuniko cha kisoda, shukuru kadiri unavyoweza kushukuru. Mimi Isha namshukuru sana, yaani kanisogeza sana kwa watu. Amenipambania kimawazo, kunitoa kabisa, kwa sababu mimi wanaume huwa hatukatagi tamaa, yani usimkatie tamaa mwanaume ambaye bado yuko duniani, sio? Lakini mimi ilifikia time sikukata tamaa, lakini nilikuwa naelekea. Yeye akaja akafufua matumaini yangu upya kwamba hapana, inawezekana. Sio mtu ameacha vitu vyake vingi kwa ajili ya kukuweka wewe sawa. Huo ni zaidi ya upendo. At least sasa hivi naweza kupata hata 100, 200, naweza nikafanya vitu vingine, nikaendelea kusimama kwenye familia yangu, nikafanyeje. Natamani siku moja naye akae yale matunda yangu. Sio, I wish yani kwamba nimpelekee vitu yani mwenyewe aone da, kweli huyu ana fadhila. Ni wachache sana ambao tunaweza tukakumbuka hii kitu. Wanawake wetu wanajitolea sana kwetu. Sisi tu ndo hivyo, matatizo tu ya kidunia na maumbile, lakini I wish yani kiukweli kabisa I wish ni siwezi kumrudishia vyote au siwezi kurudisha vitu vingi, lakini hata hivi vichache ambavyo yeye amesababisha, of course vimepitia kwa Mungu, lakini vimesababisha, natamani hata nishare naye. Nilisema.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.